Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kiufupi unaweza kusema kwamba huu mwaka ni wa Young Africans, yani umewanyokea. Hatimaye mwanasheria wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa anasimamia sakata la Simba la Young Africans kupokwa alama ambazo kwanza alama za mechi ambayo ilikuwa ni adabi ile ambayo sheria inasema kwamba baada ya waamuzi kupewa adhabu basi Simba wakabidhiwe alama zao tatu kwa sababu tayari sheria ilikiri kuwa ni goli. Lakini pia wakawa Simba Sports Club wanahoji kuhusiana na masuala ya kesi ya Kamara Damaro ambaye ni mchezaji wa Yanga mwenye uraia wa Tanzania aliyeomba na ikiwa inasemekana amezaliwa Bugando Mwanza, hospitali ya Bugando ndicho kitambulisho chake kinazungumza hivyo. Sasa Simba walienda kichwa kichwa kwenye kesi ambayo ilikuwa ni nyepesi sana, kwa sababu ile kesi haikuwa na mashiko zaidi, ilikuwa ni kesi ya kawaida, kesi ambayo haikuwa na mambo mengi sana. Sasa klabu ya soka Simba Sports iliweza kuendesha mashtaka yake hayo pale katika bodi ya ligi ya TFF pale Karume, na hatimaye kesi ilisikilizwa na majibu yamepatikana. Of course, kati ya vitu ambavyo Young Africans hawajawahi kufeli ni kwenye kanuni. Young Africans kwenye kanuni wapo vizuri na wanaelewa nini ambacho wanakifanya muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote, sekunde yoyote, wanaweza wakafanya jambo ambalo kiufupi they can wonder you, yani wanaweza wakakushangaza. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans wamewashangaza watu kwamba sio wadogo. Young Africans ni klabu kubwa, au Young Africans ni lidude likubwa sana. Sasa leo Young Africans wanafurahia kile ambacho wamekipata. Ukiingia kwenye peji za Instagram kwa sasa, yani vurugu vurugu mai, yani ni Yanga wanatamba wao, kwa sababu Simba Sports Club hawakujua nini ambacho wanakipambania. Kama wangejua wangekaa tu mapema, wangekaa pembeni, kwa sababu ukija kuangalia leo Simba ana mchezo dhidi ya Coastal Union na alipaswa afocus na mchezo, sio kuleta haya mambo ambayo yanayopambania. Sasa kimsingi yanaweza yakamtoa kwenye leli, kwa sababu tayari Young Africans akianza ajenda zake na yeye akaanza kuomba fidia ya kuzushiwa kesi au itakuwaje, mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo kimsingi walipaswa tu Simba wawe wavumilivu, watulie, waweze kusubiria waone Young Africans yeye angefanya nini, kwa sababu jambo la msingi ni kwamba Kamara Damaro alikuwa ni raia wa Tanzania wa kuomba ambaye alipewa akiwa na klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Simba walipaswa kulifahamu hilo swala na walipaswa kwenda kuuliza kwa TFF kwamba je, utaratibu upo vipi, kwa sababu mwisho wa siku unakuja unafanya mambo ambayo ni kujaibisha tu na kutoa kwenye reli moja kwa moja. Kwa hiyo Young Africans walipaswa wakomae, Young Africans walipaswa wapambane kwenye njia zake na Simba apambane kwenye njia zake. Sasa mwisho wa siku majibu yametoka ni tofauti na vile ambavyo walifikiria, kwa sababu Simba malengo yao ni kutaka Yanga apokwe alama 18 ili wawe mabingwa. Yaani kiufupi ni kwamba kwa sasa mapambano makubwa ya Simba kwenye hii ligi ni kuhakikisha msimu huu Young Africans achukue ubingwa wa 5. Yaani ndicho ambacho wanakipambania na wanaamini kinaweza kikatokea. Sasa kwa mantiki hiyo lazima umzuie bingwa ili uwe bingwa. Sasa kwa maana hiyo sasa baada ya kuwa Simba Sports Club wana ndoto hizo, ndio maana figisu zimekuwa ni nyingi. Sasa kila wanachokifanya zilo. Dalili za ubingwa kwa Yanga zinaanzaga hivi hivi kwamba Simba kila ambacho anakifanya hakinyoki, hakisimami kwenye weredi. Sasa kama kikiwa kila ambacho anakifanya hakisimami kwenye weredi, it's right kwamba Simba anaenda kupoteana sio muda mrefu, kwa sababu Young Africans akisha kutoa kwenye reli kurudi wewe ni kazi. Wakishasimamaga njiani hawa watu ni hatari. Mwisho wa siku majibu Yamedhihirika kwamba Damaro Camara ni raia halisi wa Tanzania kuombwa na Simba hana cha kwake. Kwa hiyo Young Africans kinachobaki ni kuangalia taratibu zingine za kisheria waweze kuchukua hatua ili kuweza kumkamatia Simba kwenye pango lake na waweze kumchukulia hatua zingine stahiki. Ndivyo ambavyo wanapambana hawa Dar es Salaam Young Africans. Na Yanga ukiona wamelishikilia jambo ujue umetoka kwenye reli, kwa sababu wanajua mapambano yote, wanajua mbinu zote, wanajua mikimbio yote, wanajua runs zote ambazo wanazitumia. So mi nadhani Young Africans wanafanya vitu wakiwa na akili timamu na wanaelewa nini ambacho wanakifanya. They know much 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 kuliko ambavyo wao wanafikiria. So mimi nachokiamini hapa, Young Africans anakuja kutoa jambo ambalo litakuwa zito na kubwa zaidi kwenye uga wa taifa. Sasa jambo ambalo ni kubwa ni kwamba Young Africans ana advantage kwa sababu anaongoza ligi, lakini pia ni ndo timu ambayo imetawala ligi ya ndani na mpaka hivi sasa yeye ndo bingwa mtetezi wa mataji yote. Kwa hiyo kama yeye ndo bingwa mtetezi wa mataji yote, hii inatoa mashaka makubwa sana kwa klabu ya Simba ambayo inataka kutetea walau irejee kwenye mfumo. Simba ikipata kombe hata moja tu inaweza ikarejea kwenye reaction yake, lakini isipochukua kombe hata moja mambo yanaweza kuwa magumu. Young Africans ameshachukua FA, Young Africans ameshachukua Mapinduzi. Kwa hiyo mziki bado unaendelea pale pale tulipoishia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo yanampaswa Simba aweze kusimama tena upya kupambania kile ambacho anakitafuta ili aweze kurejea kama the Giantness Club, kama klabu yenye mapana zaidi, na anapaswa kuhakikisha kwamba kile ambacho anakipambania kinarejea kwa heshima kubwa, kwa sababu unakuja kuona tayari timu kwa sasa zipo active. Ni mzunguko wa pili sasa, Simba na vipolo viwili. Young Africans ameshamaliza mzunguko wa kwanza, na mechi ya leo ni Simba dhidi ya Coastal, afu inaofuata dhidi ya Azam. Ikumbukwe Simba ashapoteza mechi dhidi ya Azam, kwa hiyo anapambana tena kurejea kwenye ubora wake na anatakiwa kumfunga Azam. Azam wa sasa hivi ni mbaya sana. Azam wa dabi kwa sasa hivi ni ngumu sana kumfunga kwa sababu anajua njia zote, anajua milango yote, anajua kila kona ya kupitia. Ndio maana imekuwa ni klabu ngumu sana kuifunga. Imekuwa ni klabu ambayo si rahisi kama ambavyo watu wanaweza wakafikiria kwamba inaweza ikawezekana. So mi niseme tu kwamba ni wakati ambao Young Africans pia anapaswa kuwa makini tena, kwa sababu hili linaweza likawa limeisha likaja lingine ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kila linapokuja hili au kila linapoisha hili likija lingine linakuja na mapana yake. So what is next? Kikubwa ni kwamba ubora utaongea uwanjani, kwa sababu fitna za nje zinakuwa kama zimeshindikana. Je, tuambie wewe hapo una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea?